Baada ya michezo miwili tulimsikia kocha Papa Mwinyi Zahera akizungumza kwamba eneo ambalo linamwangusha ni eneo la ushambuliaji, na ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji kuna M14, watu wengi wanafahamu Terminator, namna ambavyo wafanya mambo makubwa sana. Nini hasa changamoto mpaka hivi sasa mpaka hatujaona yale makali ya kwamba ulikuwa na miaka nyuma?
Haya, hii ni swala la muda, sio kusema eti kama yeye anasema hivyo ni kama manaka aliona kama ndo sehemu inamwangusha, lakini sisi kama wachezaji na sisi tunajua kama kuna wakati unaamka vibaya, kuna wakati inakuwa nzuri, kuna wakati unaweza ukaanza msimu mbaya au msimu unakuwa mzuri. Sasa yeye kama ni mwalimu, si ni wachezaji. Kama yeye aliona, mimi siwezi nikaiongelea kwa sababu mimi ni mchezaji.
Kabla ligi haijaanza kuna vision na mission ambazo ulijiwekea kama mchezaji. Unatamani kwenda kumaliza msimu ukiwa na magoli mangapi na assist isiyopungua assist ngapi?
Hiyo nadhani tumeisema mwanzo. Nimesema kila mchezaji anaweza kuwa na malengo yake. Kama ukiangalia wewe ni mshambuliaji, lazima ufunge goli. Ama mtu anaweza sema mimi nifunge goli 10 na akifika goli 10 anasimama. Unasema tu lazima utafute goli. Kwa sababu ukipata goli nyingi ndio unapatia timu mafanikio. So mimi sinaga ya kusema eti huu msimu na malengo ya kusema nifunge goli fulani. Mimi nina nani yangu nasema kila mechi niwe nafanikiwa kufunga goli. Sio kusema eti nifunge goli fulani. Lakini kila msimu, kila mechi lazima niweze kufunga goli. Kwa sababu nikiingia na hiyo mentality ya kusema kila mechi lazima nifunge goli, unaweza ukafanikiwa ukafunga goli. Kama timu ziko 16, raundi ya kwanza unaweza ukafunga goli 15 au na ya pili ukafunga 15. Ukisema lazima ufunge kila timu utakuta hiyo ndo malengo. Ukisema kila mechi lazima nifunge.
Meddie Kagere, tunaona namna ambavyo ligi yetu imepiga hatua sasa hivi. Ukiangalia timu za daraja la kati kama kina Namungo, kina KMC, hawajaachana pakubwa sana na hizi timu kubwa. Ushindani umekuwa mkubwa sana. Ulikuja kwenye ligi kuu NBC miaka hiyo, wakati bado kama ligi haijafika kwenye nafasi sita bora za Afrika kama hivi sasa. Utofauti wa ligi ya Tanzania tumewafahamu, ulicheza Gor Mahia pale Kenya. Utofauti wa ligi ya Kenya na ya Tanzania ama na huko kote ambao umepita, utofauti ni upi hivi sasa?
Naweza sema tofauti upinzani wakisema Kenya ni inaangaliwa na timu moja au mbili. Lakini ukiingia hapa Dar ni kama kila timu inaangalia kitu moja tu, na sisi tunaweza tukapata hicho wale wanapata. Ndio maana watu unaona hapa watu wanasajili wachezaji wazuri kila aina yote, kila timu unaona tu zinasajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo inakuwa ngumu. Ndio maana unakuta ligi hapa ina ugumu sana. Kwa sababu gani? Yaani kuna upinzani sana.
Kwa namna ambavyo umefahamu, una muda mrefu sana kwenye ligi ya Tanzania, ni utofauti gani sasa unaona ligi ya Tanzania hivi sasa na ile ligi ambayo ilikuwa misimu minne nyuma na mitatu nyuma?
Unajua ligi inavyokuwa nzuri kila msimu kuna kitu kinabadilika. Kwa sababu kinabadilika aje? Leo timu inafanya vizuri, inapata mahitaji mengi. Ni kama ukipata pesa leo, hautaniambia eti umeridhika na hizo pesa, utaendelea kutafuta zingine. Ukiwa na 10,000 utaendelea kutafuta 20,000 ama 30,000. Hata ukisema nikipata 100,000, hizo zinaweza zikanisaidia shida zangu. Ukipata hiyo 100,000 utapata shida tena. Sasa mkitaka kuendelea lazima timu iwe ama ligi iwe vizuri, lazima kuna hicho kitu cha upinzani. Wale walileta mchezaji fulani akawafikisha sehemu fulani, na sisi tutafute mchezaji fulani. Tena tumeongeza, acha na sisi tuongeze. Ndio maana unajikuta kila muda ligi inaendelea kuwa ngumu na inakuwa na upinzani kwa timu zote za ligi.